Ibuka kundi la aina mpya ya dawa za kulevya. Hizi ya dawa mpya za dawa za kulevya mara nyingi zinatengenezwa kwa kutumia kemikali bashirifu, ambapo tofauti na dawa za awali zilikuwa zinatengenezwa kwa njia ya mimea. Kwa hiyo kutokana na kemikali bashirifu zinaanzishwa maabara bubu, na nchi nyingi sana zinahangaika sana na hili swala la kufuatilia maabara bubu. Zinatengenezwa dawa zinazofanana na bangi, dawa zinazofanana na heroin, cocaine na kadhalika kwa kutumia kemikali bashirifu na sio tena mimea kama ilivyokuwa awali. Lakini changamoto kubwa iliyoko ni kuhusiana na dawa tiba zenye asili ya kulevya. Baada ya operation mbalimbali kufanyika nchini Tanzania na dawa kupungua kwa kiasi kikubwa nchini Tanzania, hususan heroin, cocaine na dawa nyinginezo, sasa hivi watu wameibuka na dawa tiba zenye asili ya kulevya kama vile tramadol, pethidine, Valium na kadhalika, na zenyewe wanazitumia kama mbadala wa dawa za kulevya. Sasa kwa wale watendaji wasio waaminifu kwenye mahospitali na kwenye maduka ya dawa, wakati mwingine wanatoa zile dawa bila kuzingatia taratibu zinazotakiwa. Lakini sasa hivi tumeingia makubaliano na TMDA ili kuhakikisha kwamba dawa tiba zozote zilizoko kwenye maduka zinatolewa kwa utaratibu uliowekwa. Lakini pia yawe na maduka maalum, kuwe na maduka maalum ambayo yatakuwa yanauza zile dawa tiba zenye asili ya kulevya, na si maduka yote tena sasa hivi kiolela yanauza. Na sasa hivi tunaanza operation mbalimbali katika nchi nzima kwenye maduka ya dawa ili kuhakikisha kwamba duka ambalo halina kibali cha kuuza dawa tiba yenye asili ya kulevya, tunapowakuta wana zile dawa, ina maana wanachukuliwa hatua za kisheria.
Dawa gani na aina gani zinatoka kwenye nchi zipi hasa ambazo ndizo zinazokuja kusumbua hapa nchini na zinatumia usafiri gani ambao ni maarufu au unaofanya inakuwa rahisi kuingia hapa nchini?
Wameanza hizi dawa mpya kama hii Mitragyna speciosa ambayo na yenyewe imekuja tans kwa tans kwa kutumia njia ya bahari. Kwa hiyo hii na yenyewe inatusumbua kwa sababu mwisho wa siku endapo ile dawa ingeingia mtaani na ule uraibu uliopo kwenye ile dawa, watu wengi sana wangeathirika.
Ni kesi ngapi na watuhumiwa wangapi ambao wameshakamatwa kwa ujumla wa dawa za kulevya, waliokamatwa, waliohukumiwa?
Zaidi ya watu 8,000 wamehukumiwa, na kati ya watu 8,000 wengi wamefungwa kifungo cha maisha, wengine wamefungwa kifungo cha miaka 30 kulingana na uzito wake.
Watumishi wa serikali na wenyewe wamo ndani.
Kuna watumishi wa serikali ambao wako tumewakamata, wako magerezani na kesi zao zinaendelea kusikilizwa.
Vipi kuhusiana na wale ambao wanakamatwa nje ya nchi?
Kipindi cha nyuma watu wengi sana walikuwa wanakamatwa nchi za nje kutokana na kwamba kokeni na dawa nyingine walikuwa wanatolewa, wanameza hapa, wanasafiri wanaenda nazo nje. Lakini sasa hivi baada ya kuvunja ule mtandao wa aina ya kokeni hapa nchini, wamepungua sana wanaokamatwa, kwa sababu wengi wanaokamatwa nchi za nje asilimia kubwa wanameza dawa za kulevya, na dawa za kulevya mara nyingi zinazomezwa na kusafirishwa nchi za nje ni kokeni zaidi, kwa sababu nchi za nje huko za Ulaya na maeneo mengine wanatumia zaidi hii kokeni. Kwa hiyo unajikuta kwamba Watanzania wanaokamatwa nchi za nje wengi wakikamatwa wanahukumiwa huko, kuna wafungwa huko na tunapata taarifa. Sasa wanaofungwa kule baadaye wakimaliza vifungo vyao wanapokuja nchini Tanzania, na sisi tunawahoji ili kuendelea kubaini mitandao yao wanaofanya hizo biashara za kulevya.
Kwa hapa nchini kesi za dawa za kulevya zimekuwa kwa namna moja ama nyingine zinachelewa kumalizika. Tatizo ni nini hasa?
Kwa nchini kesi, ukiona kesi imechelewa kumalizika unakuta ni swala la upelelezi, kwa sababu unapokamata ule mtu unakuta pia lazima ukamate na mtandao wake. Kwa hiyo wakati mwingine upelelezi unaenda mbali zaidi katika kuhakikisha kwamba wale wote waliohusika na ile syndicate ya ukamataji wa ile dawa ya kulevya na wao wanatiwa hatiani. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta wengine wako ndani ya nchi, wengine wako nchi za nje. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunaenda nao katika kuwakamata. Lakini pia unapokamata lazima pia uhakikishe kwamba zile mali zake unazifanyia uchunguzi ili na zenyewe ziingie kwenye jalada la kesi.
Ni ipi changamoto ya ujumla inayowasumbua na kurudisha nyuma hatua ambazo mmekuwa mkipiga kila mara?
Hata ukiwa na mbwa unakuta tayari ushamfundisha kwamba dawa za kulevya ni hizi. Kwa hiyo unakuta akienda tu bandarini pale wako mbwa ambao wananusa dawa kwenye airport na kadhalika. Kwa hiyo unajikuta sasa zinapokuja dawa mpya unakuta wale mbwa au vile vifaa ulivyonavyo wakati mwingine havibaini. Ndio maana sisi mamlaka tumeamua sasa kuongeza hilo na kujenga maabara yetu, ambapo hii kwa changamoto kwa sasa hivi kwetu sisi tumeipunguza kwa asilimia kubwa, lakini nchi nyingi changamoto inayowakabili ni uibukaji wa dawa mpya za kulevya, ambapo hizi dawa mpya za kulevya wakati mwingine unakuta walio wengi hawana pia vifaa vya kuweza kugundua na kubaini hiyo dawa mpya. Lakini Tanzania tumeweza kulimanage hilo, serikali imenunua vifaa vya kisasa kabisa ambapo tuna uwezo wa kupima dawa za kulevya zaidi ya 12,000, wakati mpaka sasa hivi dawa zinazotambuliwa duniani mpya ni zaidi ya 1300. Kwa hiyo changamoto hiyo tunaendelea kuiepuka. Lakini changamoto nyingine ambayo mara nyingi inasumbua nchi zote duniani ni rushwa.
Kutokana na kwamba wale wanaofanya biashara ya dawa za kulevya wanatumia rushwa kufanikisha biashara yao. Ndio maana unakuta mtu ana shamba la bangi kijijini kubwa, lakini mtendaji wa kijiji yuko kule, mwenyekiti wa kijiji huko, wote viongozi wa serikali wako pale, lakini shamba la bangi liko pale, hakuna hatua iliyochukuliwa. Ni kutokana na yule mtu anawapa vihela vidogo vidogo, au dawa za kulevya zinapita huko mtaani, au unakuta mtaani kuna kijiwe kabisa kinauza dawa za kulevya, lakini kuna viongozi wako pale hawajachukua hatua kwa sababu wanapewa kitu kidogo kidogo ili wanyamazishe hilo jambo. Na sisi ndio maana tumeona sasa ili kukabiliana na hii changamoto ambayo ni kubwa duniani kote, dawa za kulevya ukiona zimefanyika asilimia kubwa wanatumia rushwa. Tumeingia makubaliano na TAKUKURU, tunahakikisha kwamba yoyote sasa tunayembaini, tunakuta shamba la bangi liko pale, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji yuko pale, tunamhusisha naye, tunamkamata.